Kwa kwanza tu juzi Diamond amepiga show ya kule Grammy, bonge la show sana.
Yeah, of course. Bonge la show. Yeah.
Na wewe Diamond ndugu yako wa Kigoma, ndugu yetu wote wa Kigoma sisi, kwa sababu wa Tanzania.
Ndugu yetu.
Hilo ni la kwanza utaizungumzia. Lakini pia nimeona ndugu yetu H Baba ameanza kulipua huko.
H Baba bana. Kaamua bana.
Ehe, ameanza kulipua ndugu yangu.
Kaamua kuungana na Mwijaku na yeye.
Amesema zimejiposti, sijui nini nini, vitu vingi sana. Bwana, ni nini? Wewe nini tunamkaribisha kwanza afu tuzungumzie ni nini ambacho kipo.
Namkaribisha au inakuwaje?
Unahisi ni kwa nini vijana wengi wanakuwa wanapelekwa na upepo alafu mwisho wa siku wanarudi nyumbani?
Arudi nyumbani. Nyumbani
Wakati mnaongea huku naomba nimtafute kama yuko hewani. H Baba, nani H Baba alinipigia juzi.
haiwezekani.
Hebu ende hewani kabisa.
Subiri nione kama anapatikana.
Filter Fili huwa kabisa.
Inaita. Yaani H Baba hujue ni mtu ambaye mtu kitu kama Mwijaku. Watu wanazungumza wanatengeneza manafasi. H Baba ndugu yangu kipenzi. H Baba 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 baba. Wasafi the house, Wasafi on top. Naomba useme Wasafi on top.
Naomba nitumie ile clip mimi na wewe tumevaa zile kofia za Wasafi, siku tuko na Dangote. Nitumie sasa hivi nipandishe.
Ile hiyo nakutumia sasa hivi, na naomba wewe kama ndugu yangu, naomba tu mimi nataka nikupeleke Wasafi, wewe na kaka yako na mdogo wako mmalizane sasa, na ufanye kazi. Mwijaku anakupitaje?
Hawezi kunipita mimi, nilikuwa nalogwa.
Sasa Mwijaku anachukuaje hela? Upo Mr. Keo mambo? Ah.
Nilikuwa nalogwa mimi, amini kwa akili zangu. Hai, anajuta mimi.
Unaona sasa, usijute Chibaba, tulia. Sikiliza basi, nisikilize. Ah, mbona amekatasiwa Chibaba ana paniki jamani?
Nimesikia hapo amesema alikuwa anaomba.
Umeelewa?
Wewe zungumzia.
Alikuwa anaomba, sio anaombwa, anaomba. H Baba ananipigia sana simu. Na umesikia anasema mimi kuna picha tulipiga naye na nayo nakutafutia.
Amesema mtumie.
Ninamtumia na ipost. Sasa kabla mjabanisha interview aiposti kwanza yeye tupate ushahidi, afu ndo tunaposti interview.
Tunaposti, okay.
Na nataka nimwombe sema yule kwa sababu kidogo Chibaba, unajua Chibaba level yake kidogo tofauti na Mwijaku bana. Chibaba mkubwa bana nyie.
Kubwa, alafu brand pia.
Chibaba mkubwa, Chibaba mkubwa. Chibaba kibongo bongo, yani ukimweka hata na Faria za kaondoka na katika mauno nini, anacheza mpira, anajua kuimba, na vipaji zaidi ya vitatu, anaigiza. Sio, umeelewa vizuri? Mimi unajua niko Kigoma naigiza na ngamu vyake inaitwa Traffic Pori. Ya mazo Chibaba nakwambia amefanya vitu zaidi ya vinne. Sasa wewe kumlinganisha ngine nani, hata hiyo influence wa Wasafi nini, angepewa Chibaba sio Mwijaku na wewe. Mimi nakwambia ukweli.
Acha masia.
Mwijaku hapa kidogo nimwombea kazi hapa Bimax. Akawa chini yetu na yeye tuna sasa sisi tumepewa BMW tunatembelea tunasambaza makadi sio ya ku invitation money.
Hii ndio level yake.
Mimi nakwambia ukweli bro. Mmoja Selemani Masenga wa Wasafi nani wa Lamata wa Jua Kali anakwambia. Anasema mnatembelea hii. Naambia tunasambazia kadi. Tumepewa full tank na kampuni ya Bimax na wawekezaji wanaitwa Bashley. Sasa nilikuwa naomba, nitamwomba Diamond. Mwijaku aterminate mkataba. Asimdai.
Anza taratibu, anza taratibu. Unamuomba omba tu maombi kupitia Misago, Bongo 5, Bongo Online, tuma maombi.
Nitamuomba Diamond. Nitamuomba Diamond. Nitamuomba Diamond. Bana, naomba media zangu zote hapa ziko hewani. Kuna Samisago, kuna Bingo Online, kuna Bongo 5, kuna Rick Media. Na hizi ndo media zangu kubwa pendwa. Ndo media zangu kubwa pendwa. Naomba mnifikishie taarifa kwa kakangu Diamond. Sababu namtumia sasa hivi DM wajibu. Nataka kumwambia kamanda, Mwijaku atoke. Maliza terminate mkataba, usimdai hata 100. Kwanza hajui ku create matangazo. Alafu chapi japokuwa anaongea sana Chibaba. Unamjua Chibaba? Amweke Chibaba. Alafu mimi kwa kumreplace Diamond na roho yake nzuri, mimi nitamwomba Diamond anipe Mwijaku, nije nimuombe kazi Bimax. Aiza awe ana run ya watu wa usafi au counter au tuwe naye atuendeshe BMW anisaidie kusambaza sambaza awe dereva wetu. Sababu kidogo unajua sio watu wa Kigoma. Unajua kwetu sisi ukienda na treni Kigoma yani ukitoka da unaanza kupaona kwa kina Mwijaku sababu ni Kazura mimba ni kijijini. Na sisi pale kwenye treni I swear to God, muulize mtu yote anayepanda treni au wa Kigoma yoyote. Ukifika pale si watu tunahifadhi chupa kama umekunywa maji. Kama umekunywa maji ile chupa lile unalihifadhi, ukifika pale Kazura mimba unasikia chupa chupa, wanaomba maskini ndio unawarushia pale. Machupa hawayapati, hawayaoni, hawajawahi, yani wanachukua ndo wanahifadhi ndani. Akia Mungu nakwambia. Lakini sio kwamba kufanya ndo kwa hiyo mtu kama huyo akitoka kama hivi Dar es Salaam anajiachia mpaka anajisahau. Lakini all in all nampa riski na pia ni brother na appreciate, ni Kigoma wani, tutafute riski.
Kama Baba Levo tu. Kama Baba Levo tu hivyo.
Alichokuambia H Baba ni kwamba amefukuzwa kule Konde Gang, ameondoka, wameagana vizuri na ndugu yetu Harmonize au nini tatizo?
Yes. Sasa kwani huyu hajasainiwa Konde Gang? Huyu alikuwa anamsaidia tu kwa Harmonize kupushi Konde Gang. Na wala sidhani kama anaweza kuondoka kwa sababu ni yule ni mkubwa kwa Harmonize kwa kila kitu. Ni kwa sababu tu Harmonize ni wa kisasa, ni kuku wa kizungu unajua eh. Ndo anaongoza kuliwa. Lakini still wa kienyeji utamzungumzia tu kwamba kuku wa kienyeji noma, ndo inakuwaga hivyo. Kwa hiyo Chibaba anabaki kuwa kuku wa kienyeji kwa kuku wa kizungu ambaye amekuzwa na watu ambao kina Platinum. Kwa hiyo Harmonize yuko sahihi kutokumkataa Chibaba sababu ya riski za hapa na pale, na huenda hawajaajiriana, lakini zile favors zinatoka. Kwa kama Harmonize ameweza kugawa riski ambayo yeye alitengenezwa na mtu, Mungu kasaidia, mgongo wa Diamond umepitisha, naye anatengeneza riski, basi na sisi hivi ndio tunataka na Mwijaku.
Kwa hakuna tatizo lolote.
Na mimi nimpe riski. Hamna tatizo.
Hakuna tatizo lolote kati ya
Sina uhakika, lakini sema Chibaba ni mkorofi. Ukimkorofisha sasa kuna hata vibao. Sasa kuna hata Harmonize vibao Chibaba. Mkorofi yule. Kuna Chibaba na Baba Levo. Baba Levo yeye kaweza karate ujue. Anaruka vichwa. Mimi sinamjua brother wangu. Kuna kila siku anagombana na askari Kigoma. Mimi kuna siku nishaniambia hivi, wananikamata unaona shuti, shuti tuko Kigoma hiyo. Mimi na shuti wakaninyang'anya simu yangu ikapelekwa polisi. Baba Levo nikanyang'anywa simu yangu, nimeshuti ugomvi wake, anapigana na askari wako kama 6 sio 7. Amnikamati, kampiga hiyo kichwa. Siku moja hivi Kigoma mimi nipo, nilikuwa na show yangu Kigoma. Ananiambia shuti wewe unaona, na mimi nikatoa nikashuti. Wale wapumbavu wakapita na simu yangu akaniambia tutakutana Central. Nilienda kulia kama mtoto, nisaidieni nafuta jamani, maisha yangu ndo simu. Ndo akanirudishia simu yangu.
Sawa, hivi hiyo ndoa ya kaka yetu basi tunamzungumzia Diamond na Zuchu, na pia ulipost ukaibrace na nini. Hii ni kweli ipo karibuni na nini? Kubwa tuwekee wazi haya.
Sasa
Nini kubwa?
yani ni kwamba swala la
Umeanza kuandaa suti na nini?
Nini unaweza kuandaa alafu usitengeneze uongo.
asubiri basi sasa kwanza. Swala la ndoa linaweza likawepo au lisiwepo, lakini tusubiri huo ni linalosemwa lipo, kama lipo linaweza likaja. Lakini ujaji wake ni mawili, linaweza likaja kwa extra way au yani linaweza likaja kwa chanya au hasi. Umeelewa vizuri eh? Anaweza akawa Zuchu asiwe Zuchu.
Una maana gani?
Umeelewa vizuri ehe. Au akawa Zuchu lakini isiwe mdau.
Akawa aje?
Yeah, of course, kwani Alia ana deserve si mwanamke mzuri. Wewe Alia ushakutana naye mchana vizuri. Unaona muona kwenye event, ushakutana naye mchana vizuri Alia.
Kwa nini unazungumzia hali ya kwanza?
Alimesema mfano yani.
Mfano.
Alafu nyimbo kama mna wadakuzi, mna wadaku, mimi nitaacha interview.
Tuulize.
Ah, yani mimi sinazungumza, mimi naona kama wewe mimi shabiki kama mashabiki wengine. Ninakuuliza ushakutana na Alia mchana ukamwona vizuri?
Hali tunamjua, tunafanya naye kazi.
Tunajua, yeah, tumekutana.
Umemwona alivyokuwa mzuri?
Tunamjua.
Si unanielewa vizuri? Yule Alia tunamjua muda mrefu sana. Toka anafanya kazi media moja hivi. Umeelewa vizuri eh? Alikuwa ni mzuri sana. Kipindi hiko kuna kijana kidogo anafuatafuata pale Wasafi Dancer, alikuwa ndo mpenzi wake anatoka toka.
Kumbe kuna dansa alikuwa
Sio kwamba alikuwa anamfuata.
Ima Platinum ndo alikuwa mpenzi wake. Unaona ndo akamtambulisha. Lakini sasa sikujua, sio kugeuka, sikujua ilikuwaje kwa sababu waliachana muda mrefu sana.
Mambo yakageuka.
Na nafikiri Ima alimsaidia sana hali ya kupata kazi Wasafi. Kwa hiyo lakini all in all ni kama Diamond aliweza kutoka na msanii fulani na dada fulani wa Bongo Movie, lakini baadaye anaona niliachana na huyu dada sawa kwa sababu labda alishindwa kunivumilia, ni mzuri, anajituma, ni star. Kwa jinsi ninavyompenda huyu dada, kwa nini simweke mdogo wangu? Umeelewa vizuri? Kama Diamond ameweza hivyo basi ni rahisi hata mimi mdogo wangu, na kama reserve kwa Simba mimi nampa tu. Mwenyewe na demu wangu mmoja ameniacha kisa sina hela.
Ambaye ni nani
Ambaye ni anti lolote, lolote.
Ah, yani so tu anti. Ah, so hamna.
Amezungumzia mtu mwingine bwana.
Mambo ni mengi. Kwa hiyo sasa
Sasa tuambie. Tuambie.
asa hamna wewe acha mambo ya kidaku bwana. Umeelewa vizuri? Kwa mfano kama mimi na mpenzi wangu mmoja mzuri sana aliniacha. Ni mzuri. Lakini akaolewa na mtu ambaye ana deserve, anafaa, nikaona hajapotea. Mtu kama Najima, na ilikuwa ni birthday yake, happy birthday. Sasa hivi ni dada yangu. Japokuwa tuwasiliana tumeblokiana muda mrefu. Sasa hivi ni mke wa Liza na ninamheshimu kama shemeji. Lakini yani naonesha tu mfano. Alishakuwa mpenzi wangu na tulishawahi kuwa pamoja na hivyo.
Lakini sasa ni mke wa mtu.
Ni of course na namheshimu kama shemeji, tena kama sister, kama shemeji. Sasa mimi Liza ni bro na vitu vingine. Kwa hiyo
Tunaongea na Kubwa kama meneja wa Lava Lava. Hivi sasa hivi mimi nikakuuliza Lava Lava na Zuchu nani ni mkubwa, wewe kama meneja utajibu kitu gani kwa pale Wasafi?
sasa Lavas kakake na Zuchu au kubwa gani? Yaani umri nini? Yaani
Kwenye sasa hivi tunazungumzia sasa umoto, balaa, yani numbers currently, nani anatisha, yani nani yuko balaa.
Currently. Au unazungumzia currently? Yes.
sasa ukisema hata namba sasa hivi Rayvanny ukienda Boomplay kuna anamshinda pia Simba sometime.
Namba of course haziongopi. Zinaenda lakini nafasi. Lakini ukizungumzia mkubwa anabaki kuwa mkubwa.
Okay, mimi labda nigeuze swali hili kubwa.
Nipa mtanigombanisha na
No, sio tunagombanisha na mtu. Unahisi ni kwa nini watu wengi No.
Na mnaniviziaga nikishakuwa nimepiga vitu.
Unahisi ni kwa nini kubwa watu wengi wanaamini kama Lava Lava anashindwa kuitendea haki nafasi yake ambayo amepewa Wasafi?
Ambayo iko WhatsApp.
Yaani kama vile unavyoona kina Mbosso, akina Zuchu, akina Rayvanny. Yes. Yes.
Kwa wasanii Wasafi hapewi priority.
Yeah. Unahisi ni kwa nini? Unahisi na wewe ni manager pia wa Lava Lava. Unahisi ni kwa nini? Wapi mnakwama au ni nini hasa ipo?
Hebu ngoja kwanza nikae.
Vizuri. Sababu unatoka jasho jamaa.
Sasa sana sweat sana mno. Hiyo feni wake. Twashieni feni hiyo kidogo tutakufa. Nimesema ambassador. Ndo mbwembwe hapa hapa. Ni kwamba nakupa tu takwimu ndogo kwanza ya mwaka jana mpaka mwaka huu, kuanzia mwezi wa 7, wa 8, wa 9. Sisi ndio tumemaliza mwaka vizuri kuliko msanii yoyote Wasafi. Alafu amekuja kutufungulia Simba mwaka na performance ya Gram, yani kufungua mwezi wa pili kwamba ngoja niwaoneshe na nyimbo mpya gidi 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 paka kichi, yani utajua wewe mambo, wewe imbeni imbeni nyie, kinipe gidi gidi baga baga, tutofautishane. Umeelewa vizuri? Simba pia akatufungia na huo mchuma si huo mjumba na nini. Lava Lava ukizungumzia nyimbo zake mpaka sasa hivi alizipiga zikaenda hadi Valentine. Nafikiri ndio nyimbo zitakazotumika. Ngari ngari inatosha. Sababu siku ya Valentine ni siku ya wapendanao, lakini kuna siku mtu anaachwa. Lakini alikuwa anapendwa. Kwa hiyo siku hiyo akalalamika ameachwa, akajipongeza amependwa, au anapongeza mapenzi yao kudumu au kupatana jana. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo takwimu ya Lavava ni kwamba pale kuna wasanii wengi. Au sio? Kuna wasanii wengi, kwa mfano kama alikuwa Zuchu akishamaliza kipindi hiki 2022 Simba wanakiwa mtoe Stone, au sio? Pale kuna madaraja bro. Ni sasa hivi useme Zuchu ni mkubwa kuliko Mbosso, lakini kumbuka ni kaka yake na wana, sio, umeelewa vizuri? Basi na Lavava na Mbosso ndo vile vile. Kwa hiyo zinakuwa ni ngazi. Ni kama Simba, Simba ndo ngazi ya kwanza na huwezi kupanda ngazi bila kunyanyua mguu. Kwa hiyo lazima mguu mmoja uwe juu ili upande. Kwa hiyo ni kila mtu na wakati wake. Na unaona juzi tumefanya show brother Kendwa. Hivi unajua Baba ni wa bei sana pale Wasafi kuliko msanii wote wengine. Baba ni wa bei sana.
Expensive.
Yaani anapokea mtonyo mrefu kwenye shows.
Yaani ube
Sana. Sasa unasaini sasa nanongoneza unasaini contract na Kendwa Rock wale nini Freeman Party milioni 50 ya mchezo. Huu mfano. Alafu unapewa ndege watu watano, gwende return, unapewa sui apartment vyao mule milioni na per day.
mimi hujanijibu swali langu. Unahisi kwa nini watu wanaongea hivyo?
Watu wanazungumza brother, kwa sababu pale kuna namna ya kutoa, kuna rotation inazunguka za kutoa nyimbo. Alivyotoa Ngari Ngari kuna mtu alitoa nyimbo. Ngari Ngari alivyokuja kutoa Inatosha kuna mtu alitoa nyimbo. Sasa brother tunasema hivyo, takwimu kila siku anatoa nyimbo toka sijui unanitaka kuio, ikaja corona hajafanya show yoyote. Nataka takwimu gani? Lavava ndo msanii ambaye kuanzia Boomplay YouTube hajawahi kushuka, kuanzia YouTube, takwimu ya YouTube Lavava unavyomuona hajawahi kushuka chini ya namba 8 kila mwaka, atoe nyimbo asitoe nyimbo. Sio, umeelewa vizuri? Ambako chini yake anafuata kama sio Mario, anafuata Nandy, kama sio Nandy Jux au Ali. Kuna muda Ali anapanda, wanapeshanaga na Ali hivi. Lakini ukujua anakaa ni watu ambao numbers. Sasa unataka kuniambia Ali we ukimtoa Diamond una mkubwa kuliko Ali Tanzania hii. Wewe hapo. Chana Ali bwana. Hii namba iko chini. Tena na ndo ametoa magoma mengi, albamu ametoa albamu zimeenda kama ngoma 4 nafikiri kwenye albamu ndo zimeenda. Zingine zimestack kidogo lakini akiziboost na video.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.